Nataka tutazame runinga zetu, kuna playback, tuone vile Mungu alinena kwa mmoja wetu alipokuja katika nyumba.
There's another lady you are there, sister ambaye something happened kwa mikono yako. Hii mikono is vidole zako zinakufa ganzi. Sometimes inakuwa na uchungu, kushika kitu inakuwa shida. It's like something happened to your fingers.
Our viewers, we are coming to you live and direct from the Synagogue Kenya Church, the Arena of Liberty.
Amen. Amen. Tuweke mikono yetu pamoja tunapokaribisha dada yetu anapokuja kushuhudia kwa utukufu wa Mungu. Tumtie moyo wapendwa anapokuja kushuhudia kwa utukufu wa Mungu. Amen. Amen. Karibu sana. Tuambie majina yako na umetoka wapi.
Kwa majina It is well Church. Kwa majina naitwa Janet Modheu. Naishi hapa Mlolongo hapa Kathangaita.
Janet, tuelezee ushuhuda wako kwa utukufu wa Mungu.
Ushuhuda wangu mimi niko na shuhuda mbili. Ushuhuda wa kwanza ni kuhusu last Sunday. Wakati prophet alisema kuna mama anaganda mkono na unakuwa na uchungu kwa vidole. Na mimi wakati huo nilikuwa nimemaliza wiki mzima nimekanda mkono wa left na mguu wa left. Sasa wakati alisema ule anaganda mkono achongee mbele, mimi nichongea mbele. Mtumishi wa Mungu aliniombea hiyo Sunday, mkono uliacha kuganda hapo hapo, lakini mguu ukawa mzito kabisa, mpaka hata kutembea ikawa na nasikia ni kama umefura. Nilitoka after service nikaenda nyumbani tu kwa shida, kama mguu ni mzito sana. Kufikia nilikaa huo mguu ukinisumbua, lakini mkono umepona kabisa. Kufika saa 1 niliona imezidi, ninasikia hata kuinua mguu, ninasikia hata nikikanyanga chini na mguu tupu, nasikia ni kama tu niko na kiatu. Nikamtest prophet, nikamwelezea vile nasikia, naye akanijibu kupitia kwa ujumbe, akaniambia umepona kwa jina la Yesu Kristo. Nami nikamwambia amen. Akanitumia, akaniambia tena na kuombea zaidi. Nami nikamwambia kwa ujumbe, naamini Mungu ameniponya. Wakati nilikaa tu huo mguu ukinisumbua, kufika Tuesday asubuhi niliamka nikakuta mguu umekuwa mwepesi sana asubuhi, na haukuganda tena mpaka saa hii.
Amen.
Ulipona kabisa.
Wow, amen. Amen. Hebu tuelezee, uliweza kwenda hospitali?
Mimi sikuweza kwenda hospitali, nilivumilia hiyo wiki moja huo mguu ukinisumbua na mkono. Na hata wakati prophet aliniombea, kuna kauchungu kalikuwa kanatoka hapa kwa mgongo kakiteremka kwa hiyo mguu. Hiyo Tuesday ikaliisha, niliamka nikakuta hakuna.
Amen. Hebu tuelezee ni mambo gani ungeweza kufanya wakati mkono ilikuwa inauma, mguu inauma? Ni mambo gani ungeweza kufanya?
Kwa sababu mimi nauzanga mboga, saa singeweza kuuza, sababu ni singeweza kuamka mapema. Juu nikiamka asubuhi singeweza kutembea. Nilikuwa nakaa mpaka ifike saa 3 saa 4 ndio niweze kuanza kutembea pole pole, mguu usoee. Hata kuamka kusimama nijipigie kitu nikule ilikuwa ni shida. Yaani kufanya tu kazi za nyumba ilikuwa ni shida. Kwa hivyo nilikuwa na challenge.
Na kutoka mtumishi wa Mungu akuombee na umtumie ujumbe, saa hii unaendeleaje?
Kutoka hiyo Tuesday na kutoka hiyo siku mtumishi wa Mungu aliniombea, saa hii nimepona kabisa. Huo mkono haugandi tena na mguu haugandi.
Tunaweza tukaona huo mkono kwa utukufu wa Mungu. Amen. Iko sawa kabisa.
Uko sawa kabisa.
Na mguu unaweza tembea kwa utukufu wa Mungu.
Mguu uko sawa kabisa.
Unaweza tembea kwa maringo, rudi. Unaweza ukakimbia kama unaweza kwa utukufu wa Mungu. Tumpigie makofi. Haleluya. Huyo ni mama ambaye anasema angeweza kutembea, mguu ilikuwa inauma. Unaweza ukainama, unasema tuone kama vile unasema ukweli. Kuna uchungu yoyote? Umepona kabisa.
Mungu ameniponya.
Amen. Huyo ni Mungu ametenda, tunamshukuru kwa utukufu wake. Kabla hajatupatia ushuhuda wa pili, naomba tukatazame runinga zetu, kuna playback, tukaweze kuona vile Mungu alinena kwa maisha yake.
Sasa Mungu amerekebisha watoto wako.
Amen.
Mmoja atakuwa pastor.
Amen.
Put your hands.
Mmoja atakuwa pastor.
Amen.
Sasa Mungu amerekebisha watoto wako.
Amen.
Mmoja atakuwa pastor.
Amen.
Put your hands better for Jesus.
Kuna kijana, mtoto kijana ambaye haendi vile wazazi wanataka akienda.
Ni wangu, anakunywa sana pombe, wote wawili.
Pombe. Hakuna mwenye hata anasaidia mama yake.
Hakuna.
Na ukimwambia anasikia. Wanasema nini?
Nikiongea kuhusu pombe wananiweka blacklist.
Unapiga simu haingii. Ita wa kwanza na jina.
Wa kwanza ni Dennis Chalo.
Eh?
Dennis Chalo.
Dennis Chalo wa pili.
Anthony Mutunga.
Anthony
Alison Mutunga.
Nasema ni?
Alison Mutunga.
Harrison Mutunga.
Mutunga.
Mulunga.
Mutunga. Mutunga.
Mulunga.
Mutunga.
Mutunga. Ah. Sasa Mungu amerekebisha watoto wako.
Amen.
Mmoja atakuwa pastor.
Amen.
Put your hands better for Jesus.
Karibu sana my sister, tuambie ushuhuda wa pili.
Ushuhuda wa pili, kuna wakati huo sikumbuki ilikuwa tarehe ngapi, mtumishi wa Mungu alininenea akaniuliza ni kijana mgani huyo anasumbua. Nikamwambia ni vijana wangu wote wawili kwa sababu ya ulevi, na nikiwaongelesha wananiweka kwa blacklist, hata wanipigiangi simu. Na hao vijana kweli ni ukweli hawanipigii simu, mpaka mimi niwapigie. Kama wamenitoa kwa blacklist tuongee, na kama bado hawajanitoa nakaa. Sasa Wednesday nilimpigia huyo Alison Mutunga simu masaa ya saa 3 hivi, nikamwambia hey, Alison, umeninyamazia sana, sababu mimi sitakangi kuongelesha na ukali. Nikamwambia si unitumie kitu nikunywe chai, na mimi sijakunywa chai. Akaniambia mam, saa hii niko na shida, sina pesa, na huku Nyeri kunanyesha sana, kwa hivyo nikipata nitakutumia. Nikakaa hakunitumia. Ikafika Thursday asubuhi, mimi nikaamka nikakaa, ikafika kitu saa 3 hivi akanipigia simu yeye mwenyewe. Hata nilishangaa juu yeye anipigiangi simu. Akanipigia simu akaniambia mama, umeamkaje? Nikamwambia salama. Akaniambia jana sikupata kitu, unajua ile kazi nilikuwa nafanya nilifutwa, na saa hii niko na shida sana, nataka uniombee sana. Nikamwambia nitakuombea. Akaniambia niko hapa na 300, nataka nikutumie ukunywe chai.
Nikashukuru Mungu sana kwa sababu hata nilishangaa.
Amen. Wow. Wow.
Huyu kijana hata anipigiangi simu, na nikimpigia simu nikimuomba kitu ananiambianga kata simu mamu, saa hii nikutumie, alafu ananiweka blacklist. Sasa niliona Mungu, niliona utukufu wa Mungu. Huyu naweza sema tu ni Mungu kwa sababu hata nilishangaa na nikajua huyo ndio Mungu.
Amen. Wow. Wow. Hebu tuelezee, hao watoto ulikuwa kutoka kwa wale walikuwa wanaishi hiyo maisha ama walibadilika baadaye?
Hao watoto tangu ni walee, juu nimewalea peke yangu, juu baba yao waliaga kitambo. Walikuwa watiifu na wanyenyekevu, lakini ikafika mahali
Jipe moyo, Mungu ashatenda kwa utukufu wa Mungu.
sisa yangu akatoa mmoja shule, akamwandika kazi ya kuchunga ng'ombe. Na wakati alimuandika, nikaenda nikamtoa na tukakosana na huyu dada yangu. Aliniambia hao watoto hawatawahi kukusaidia milele. Na hapo hao watoto wakakataa shule na wakaenda.
Wow. Lakini after Mungu kuongea, unajua hiyo ni mwanadamu alisema hayo, lakini naye Mungu akasema wengine. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba Mungu kile amesema ndicho kitasimama katika jina la Yesu. Kwa hivyo jipe moyo na ujue ya kwamba Mungu ashabadilisha maisha yao. Amen.
Amen.
Na kutoka uombe na mtumishi wa Mungu akupee hiyo neno la kinabii, kama vile alisema mmoja wao atakuwa pasta. Hebu tuelezee, pengine alikuwa pasta ama kutoka azaliwe, ni mambo gani ulikuwa unaona pengine inaweza fanya kuwa mtumishi wa Mungu? Unaweza ukatuelezea.
Kama huyo Alison, yeye anakuanga mtiifu na mnyenyekevu na ni mpole sana, hata mkiongea na yeye unaweza kufikiria ni pastor. Lakini akikunywa pombe, ile maneno yote mmeongea inaisha. Kwa hivyo ninaamini huyo atakuwa pastor kwa uwezo wa Mungu.
Amen. Kama vile mtumishi wa Mungu alisema na vile umesema, atakuwa pasta na atabadilika katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Umesema ya kwamba walikuwa wamekuweka katika blacklist. Saa hii wamekutoa
Huyu mmoja amenitoa. Hata ananipigia simu kila siku.
na hakuwa anakupigia simu,
Hapo ananipigia simu,
lakini kutoka uongee na mtumishi wa Mungu na akwambia uwaite kwa majina, ameanza kupiga simu.
ameanza kupiga simu.
Amen. Huyo Mungu ametendea huyo, atatendea au wengine, na wote watafunguliwa katika jina la Yesu. Amini vile Mungu alisema kupitia kwa kinywa cha nabii, na ujue ya kwamba Mungu ashatenda. Uanze kushukuru, maana mambo yote iko sawa kwa utukufu wa Mungu.
Amen.
Amen.
There is none like our Father in heaven, Master Jesus. Our viewers, we are still receiving testimonies from all over the world. To our fourth testimony that comes from our mother by the name Janet Modeu. She resides here in Mlolongo, Kenya, and the nature of her first testimony is healing. Our sister tells us that 1 week before last Sunday, she experienced numbness of her hand and her foot. She could not work effectively, nor could she walk effectively because of this problem. Last Sunday, by the grace of God, she was located by way of prophecy, and after prayer by the servant of God, she tells us that she has not experienced any numbness of her hand or foot to God's glory. To her second testimony, Mama tells us that God has visited her. She was located also by way of prophecy, And her two sons were involved. She tells us that they take alcohol, and whenever she could caution them about taking alcohol, they could block her. After prayer by the servant of God, of which he did not only pray for them, but he also said that one of them will become a pastor. Mama called one of the boys and she asked him to send her some money, of which he did not send that day. But glory be to our Lord Jesus Christ. The next day, this very boy called her mother. And as you have listened to her testimony, she says that this boy rarely calls her. In fact, most of the times, whenever mom calls him, he could lie to her and block her. But glory to God, he called the mother and also sent her some money, to the glory of our Lord Jesus Christ. Our mom tells us that since then, she has been having constant communication with her son, and she also believed that this very boy will become a servant of God as the Spirit of God spoke, to the glory of our Lord Jesus Christ. Put your hands better for Jesus.
Amen. Amen. Enda na umuone Mungu, kaa katika njia za Mungu, na ninajua kwamba utarudi mahali hapa ukiwa na hao watoto wakiwa wamebadilika kwa utukufu wa Mungu.
Amina.
Amen. Tumpigie makofi anapoenda kuketi.